Moja ya issue ambayo imewashika ndio ilikuwa na trend sana, imewashika, yes.
Yes.
Watu wakaenda mbali wakasema sasa hivi ni kipindi cha matamasha. So watu wakaunganisha pale, hatukujua kama ni TV, wakasema kwamba Alikiba bwana anazindua tamasha lake.
Yes. Sababu watu wanapenda kujijazia. Imewashika.
Ehe, litakuwa Mfalme Festival.
Mm.
Unaona bwana?
Yeah.
Sasa hatujaona, tumeona ya TV. So na sasa hivi tuna Nandy Festival na Wasafi Festival. Lakini Alikiba tunajua alikuwa na Unstoppable au ilikuwa nini ile ya miaka kadhaa iliyopita?
Unforgettable Tour.
Unforgettable.
Unforgettable tour, yeah.
Yes. Imeshapotea.
Haijapotea.
Hatuioni.
Funguka. Sijaamini mlivyoniletea hizi mic. Okay, tulisitisha. Haijapotea, tulisitisha kwa sababu ya hii focus umeona hii tulioenda nayo sasa hivi tulicho kiface media. Umeelewa? Tuliachana na Unforgettable tukaanza kuface media. Ndio maana umeona sasa hivi hata ile Unforgettable inaweza ikawepo ndani ya media hii.
Okay.
Do you get? So hatukuipoteza.
Itakuwa ni Unforgettable labda Alikiba Festival kwa sababu watu wengi wanatumia majina yake.
Tulistop. No, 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 no. Sio lazima kwanza sisi kuwa na festival. Is it must?
So mashabiki wanataka burudani hapa.
Burudani tunawapa. You tell me, is it must kuwa na festival hata kama kwa sababu na media ndio we should have a festival? Unataka kukalili wewe, punguza mambo ya kukalili kalili.
Ali
Sisi tutawapa watu burudani katika ways tofauti tofauti.
umeachia extended playlist na ni ya kwanza kabisa ambapo wewe umesema uko ndani umeikumbatia Bongo Flava. Lakini wengi wanasema collab ulizoziweka kule ni watu wale wale ambao wamewazoea kwamba unashirikiana nao. Hakukuwa na ulazima wa wewe kutafuta mtu wa tofauti kidogo, japo Jay Melody ni mpya kule.
Hakukuwa na ulazima.
Hakukuwa na ulazima.
Yes.
Kwa nini umeona hakuna ulazima?
Basi tu kwa sababu niliona hakuna ulazima.